Hey, mnasikia ati rumour zinasema Nyako alienda Mombasa akaonekana kwa mganga. Hey, ati alionekana kwa mganga, alikuwa ameendea nyota. Hey, alikuwa anakwenda kwa kuroga TikTok King akuwe bwanake. Lakini msinikujie nyi Gugu Nation, tutapambana ghasia hizi. Ha! Gugu Nation, mtu asinijaribu, nimesema. Kwa sababu nimepata exclusive news.
I will deal with you perpendicularly. Mpaka kieleweke. Hakuna kwenda kwa lawyer. Sina pesa ya lawyer, lakini niko na pesa ya air ticket. Iwafikie mapema. Hiyo ndio ilikuwa tu trip ya kwanza. That was just my first trip. Zitakuwa mingi. Umeniangaisha ya kutosha, nimechoka. I am tired. Watu kunidhalilisha left, right, center. From morning to evening. Nimechoka. Mimi ni binadamu. Hiyo ilikuwa trip ya kwanza. Na kichwa nusu kama mayai. Mayai nyoka ya Mwiti imetaga. Mwiti ajui ataficha wapi. Aliambiwa hii nyoka ikitaga mayai kuna mtu anakufa. Mpaka nashindwa ata nini ataficha hiyo mayai wapi? Takataka hii. Mtu ako na nyoka kwa nyumba mpaka nini anamnyoa ndevu. Hey, mnaonanga tu Mwiti kwa kona moja. Hiyo nyumba yote iko na nini? Iko na bonge la nyoka, hamwezi onyeshwa. Bonge la nyoka, hamwezi onyeshwa. Ndio mnaonanga ako tu kona moja. Akisongesha hivi kamera, mtaona hiyo nyoka. Kwanza hiyo nyoka wina inamsaidia kutap tap the screen. Mganga alimwambia ukitap tap screen unamsongesha hapo karibu. Siku moja kamera ikianguka tu hivi, mtaona hiyo nyoka. Kwani ni kesho? Ukitap tap screen unamweka hapo karibu. Ndiye anavuta watu. Kwani kwa nini tunaishi Mombasa every weekend? Every weekend, every weekend. Lazima atoe sadaka. Every weekend. Ulipata ngapi? Tengeneza milioni ngapi? Haya, rusha hapo nusu. Nyoka imeshataga ama bado? Hizo ndio za Mwiti. Mtadu. Hiyo jagi ya green. Anaishi na nyoka. Si nyoka ndio inaleta pesa. Mali safi ni nyoks. Mali safi si nyoka. Ni wivu inamsumbua. Atakangi kuona mtu akikula. Anataka kuna tabia kama ya Mwiti. Wako na tabia same. Hata wanafaa kuoana. Cause hawapendi kitu cha mtu. They don't like somebody making steps. They don't like oh. Malisafi is even still wondering kwa nini huyu Nyako bado upata view.
Sasa ndio huyu Nyako ameanza kusema ukweli. Nawaambia Wakenya, you observe the same way it was happening. Walikuja wakakusanyika wote wa na mtu mwenye angeongea sasa siku hizi yeye ndiye hawezi ongea. Anatupiwanga magonjwa like nonsense. Maswara left, right and center. Mnamjua the main starring. Alikuwa anapatiwa malion kama venye nyinyi mnanipatianga roses mkitaka, lakini niliambiwa na Githaiga mafans wa Truth Watchdog wanakuwa wamesota. Anaendaga pale 2 hours anatoka na 10 roses. Endo angalia kama kona subscriber hana, na ni ukweli sina subscriber hata mmoja hivi. Mmoja hivi sinaga subscriber. Unaona nimeweka hapo 12 0 nunge hawana, wamesota. Hivyo ndo niliambiwa. Kumbe mimi sina nyoka ya kushikashika hapa nikisema tap tap the screen unashika nyoka.
Unakadara hivi, tap tap the screen, tap tap. Guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Alafu unarudisha mkono. Ah, leo nimecheka nimekufa. Unashikashika kanyota kako hapa chini. Unakadara, unakadara, unasema twende. Ati jagi ya green. Ah, ah. Thank you, Maribel. Ai, hapana. Tafuta jagi ya green. Wewe hebu niletee jagi ya white nione. Niguze guze nione kama mtachangamka. Eh? Hebu niletee jagi ya white niguze. You remember?
Nani ali video nani alirekodi Chira kwa muchari na akatumia mganga kuhakikishia mganga Chira amekufa ya ukweli? Hizo kaburi tutazifungua mkitaka, na kuna mali mtanipeleka. Ukigonga mlango ya mtu sana unafunguliwa. Niliwaambia Mbara ameamka. Mlikuwa mnaona nini? It was a joke. Mwitini mimi uniheshimu. Mimi sitaki ujinga. Hebu tukunywe breakfast, guys. Hawa watu wa kutuma game, please. Wacheni kunitumia game. What are you saying? What are you doing here in the first place? Wewe unafanya nini hapa? Nani amekuita? Sina live goal. Live goal si ndio hiyo, Swan. Hamuoni live goal? Guys, Chira akikufa mimi nilikuwa Kenya. How did Chira's muchari nini naked body ya muchari land on Telegram? Mtu anakuua alafu anakuweka kwa Telegram. How sad. How sad because of money. Binadamu wamependa pesa kushinda maisha. Na mseme niko na wivu. Niko na wivu. Ukinidial ninakupigia. Nataka kunywa chai, guys. I want to take my breakfast. What I said is the truth and I am not changing my story. If you want to take me to the police, do it. Because I have said the truth and I stand by it. Mimi siendangi kwa waganga. Chinedu was the closest person to me in my entire TikTok career. Chinedu. Na Chinedu sahi tumekosana. Alete risiti, mi huenda kwa waganga. Chinedu was the closest person to me. Alete risiti, mi huenda kwa waganga. Si sahi tumekosana? Akuje na marisiti. Riti za nini? Risiti za mkundu wako. Umeona kama tunakuongelelea hapa unakuja kuulizia risiti za mkundu yako.
Nyako na Mwiti, tunataka mtuambie nani aliua Chira. Sawa? Msijifanye hatujui. Hii TikTok kuna mtu ama watu waliuanga Chira, because why is it that every time TikTokers wanakosana, Chira lazima atajwe?
Cindy of all the people. Cindy. Akinisumbua Nyako, come and help me, come and help me, come and help me. Nasaidia huyu msichana. Leo hii Cindy ananiekea kikao. Anatetea Mwiti. When Cindy needed people, I was there for her. Tuko hii TikTok. We are here. We are watching. Mpaka followers wangu walikasirika. How can you go and help Cindy? Leo hii Cindy amekalisha matako. Anatetea Mwiti. Really? Registered and marked. Tuko hii TikTok sisi sote. Alafu mtu mwingine ako na makende ndogo, hata jui vile kinembe ina taste, hata hezi fikisha mwanamke kileleni, ako na kichwa kama paipai, eh? Ako na sura kama mkundu ya punda, ako na opinion kunihusu mimi Atieno. Mtu mwenye anaenda kwa choo ya latrine ana Atieno. Ati ananiambia ati you always want to remain on top, you always want to remain on top, you always. Why do you blog me? Why don't you blog those people you want to be on top? Why am I the most blogged bullshit on Kenyan TikTok? Nitachizi. Utadu? Nikichizi utanipeleka hosi? Mi niko majuu. I will be flown to the hospital na ndege. Kuja slowly. Mi siko kuwa vumbi na kimbizana na waganga. Eh? Ati you always want to remain on top. You don't want to disappear. Si umeisha. Nyako umeisha. Nimeisha na nikiamka asubuhi ni Nyako, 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 Nyako na nimeisha. I am finished. Nyako umeisha. But when I wake up, Nyako, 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 Nyako. Nimeisha saa ngapi? Nyinyi mnajua mtu ameisha vile anakaa? Eh? Nah, we are not competing. Eh? We are not competing. I'm comfortable with 5 viewers that I'm enjoying life with. But you cannot force me to entertain my enemy. Mwiti is officially my enemy. Officially. Juu ni mchawi. Mchawi mwanaume. Anatoa watu kafara. You cannot force me to be Mwiti's friend. Vile alikuwa na treat Brian Chira kama kifagio. Leo hii atakuja kutuambia I helped Brian Chira. I helped. Ebu rudini kwa hizo videos. Mwiti akika kama jambazi akienda kutembelea Brian Chira kama hana nyota. Go back to those videos. They have been posted everywhere. Now you judge those videos for yourself. Mwiti had nothing those days of Brian Chira. Na alikuwa anamlewesha Brian Chira, alafu anamwambia tukana Nyako. Cause Nyako was the closest friend to Brian Chira. Anafikiri atujui. Mwiti will do anything for his own sake. He will do anything for him to occupy everything mtu ako nayo. He will do anything.
Mwiti. Hata sijui nianzie wapi. He, Mwiti na Nyako mazi vile wanapelekana yawa. Mimi wauane, wakanyagane, wapakuane.
Wafanyane nini? Wakitaka wauane. But one thing is confusing Kenyan TikTok. Mwiti, kwa nini jina ya Chira inatoka kwa mdomo ya Nyako? Why are you intertwined na kifo ya Chira? You know, each time that boy is mentioned, it's not a good day on Kenyan TikTok. Mlituulia last born wa TikTok. Mlitunyang'anya last born wa TikTok. Chira should never be a content. Kuna familia iko mahali na mon. Kuna shosho aliwachwa mahali. Kuna mabrothers na sisters waliwachwa mahali. So Mwiti, nataka kujua kwa nini jina yako inaapiaga sana kwa kifo ya Chira. Alafu kitu ingine, kwa nini kwenda kwa Nyako Mombasa? Kwa nini kumekuingiza baridi hivyo? So according to nyinyi watu, nyinyi wote mkiwa wawili, so Nyako alienda kwa mganga wako akiwa ajui kama ni mganga wako ama what happened? Alafu huyo mganga akapigia Nyako, akakupigia wewe sasa, wewe Mwiti. Alafu Nyako akaona mwili ya Chira ama huko kwa mganga. Watu wengi sana wamesema mwili ya Chira iko kwa hiyo kaburi, ishatolewa. Mwiti, unacheza na Kenyan TikTok wewe. Unajua hiyo kaburi tunaweza enda na twende tuangalie. Unajua hiyo kaburi inaweza angaliwa kama hiyo mwili iko hapo. I have heard several people daring bloggers, endeni muangalie kwa hiyo kaburi ya Chira, hakuna mtu, there is nothing there. So, Mwiti, I will ask you once again, what happened to your brother? Because Chira was your brother, even if not from the same mother. Lakini are you not supposed to be your brother's keeper? Mwiti, si ni wewe ulikuwa unapeleka Chira kila Friday Mombasa? Mwiti, you used to be on Chira's shadow. Hata kama jakaa sana TikTok, mimi niliingia TikTok ile time yenye ulikuwa umechapa kama burukenge 2023. Mimi nilikupata ukiwa una macho moja. Nilipata ile time sijui ulikuwa umeharibu choo ya mtu sijui ya nani na hizo tabia zenu za Sodom na Gomora. So Mwiti, what happened to your brother? Mwiti, I don't remember you. I don't recall you being anyone on TikTok. I don't recall you being someone on TikTok. Nilipata Chira na nani? Chira na Aziad. Mwiti, you used to be on Chira's shadow. So, Mwiti na Tizian, what happened to your brother? Tizian aliintroduciwa kwa TikTok na Chira. Tizian alikuwaga anapeleka nduthi. So, the things Nyako is saying, they are very sensitive and they can be used against her in the court of law. Mwiti nasikiaga we ni lawyer, so you know this. Na ile confidence iko na Nyako, she's not lying. So Mwiti, I will ask you once again, what happened to your brother Chira? Mimi nilikuwa nafikiria hii TikTok watu wanakujanga wana dance dance. Eh? It was a place for networking, it was a place for, you know, it was just a place to vibe. Lakini huku mnauana mnatoana kafara. So Mwiti, what happened to your brother? Because it's barely hata it's just one year since Chira passed away. Since muue Chira nyinyi watu. Hata mwaka hujaisha. Mwiti. Alafu kila saa hii kila mtu anasema si mimi eti si mimi nilisacrifice Chira, ukienda left si mimi nilisacrifice Chira, ukienda right si mimi nilisacrifice Chira, ukienda north si mimi nilisacrifice Chira, ukienda south si mimi nilitoa Chira kafara. So what happened to your brother Chira?
Mwiti and the rest wenye mnasema si nyinyi. So what happened to Chira? Just a reminder, no one is coming out of this alive. Sisi wote tutaenda mbele za mahaki. Sisi sote mauti inatungoja. But if you know you had any hand on that boy's death, whew. We kama unajua, if you know you had a hand on that boy's death, kuna shosho ako mahali analiaga kila siku juu ya mjukuu wake.
Only mi sahi naweza ongea tu na God na mimi peke yangu. Naweza ongea tu na God. Watu wangapi? Wawili. I can only talk to God, but I know the powerness of Jesus Christ is better than everything in this world. Power of God. Mimi nalalanga hadi na Biblia. Nashinda kupray. Guys, kitu nimelearn, ukifanya kitu, I wish andi singeonyesha watu nyumba yangu. I wish hata hakuna mtu angejua naishi upstairs.
Yes.
Umeongea kama wanaume tano, mbona nafokasigi na we kila wakati? Wewe nyota yako ni yako. By the way, mimi sipendi.
Bali safi ona. Mimi acha nikwambie, mimi acha nikwambie, sinyakwambia hata mara ngapi amekuambia nyota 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 yangu nyota.
Mbona na kila siku kila siku kila siku nyota nyaka alikuwa anataka yeye ndiye akae juu.
Sasa mimi nikasema leo amesema kwa Mombasa, wacha niseme the exact the same thing ananiambianga. Sasa nini anakasirikia?
Ni nini bana Nyako by the way na wewe? Alikuwa anataka yeye ndiye akue juu hapo forever.
Amenisaka, amenisumbua, ananisumbua, ananisumbua kila wakati nimechukua nyota yake, nimechukua.
Mbona kila time anakumention? This is not nice.
Mali safi mpaka usiku uko na nyota.
Sijai kusupport lakini this one.
Hata wewe Mali Safi mwenyewe uko na nyota.
Yeah, this one ni nini Nyako na wewe?
Kama una nyota, kama una nyota kwa nini ulichangiwa karibu over close to 1 million?
Eh?
Ama nyota ni nini?
Ni nini bana Nyako? Si achane na wewe.
Ah, huyu mama amenisumbua ya kuto. Imagine amenifungulia live, amenitusi, ananitusi left right and center.
This is wrong. Hiyo nayo tutawakata. Sasa yeye alienda kwa mganga. Alienda kumganga, nasikia alienda kwa mganga ati wewe ndiye akugombane na wewe ndiye achukue nyota yako, usikubali.
Si ndio? Sasa haja nataka Cindy, sasa amechukua nyota ya Cindy.
Eh?
Unadhani anacha nikwambie, anajifanya ananunua, anakununulia kitu. Si unaona aling'ang'ana sana na kuchangishia Cindy nini?
Ah. Yeah. Aha.
Kuchangishia Cindy inaitwaje? Sasa ameng'ang'ana kuchangishia Cindy inaitwaje fridge na kitanda.
Eh, ndiye apate popular. Umejua aliita. Hata mimi alinitusi jana, mimi nilimlenga. Juzi nikipitia lot, nilimlenga.
Sina kuambia huyo mama ako na kasoro. Ako na kasoro. Na nikuulize Mali Safi.
Eh, eh.
Uko na bibi leo ama?
Nani?
Wewe sijai kuona na mwanamke kwa hii nyumba. Hebu zungusha kamera.
Nisubiri kamera kwani nini?
Ya, sijai kuona na mwanamke. Utaoa lini Mali Safi? Unaita mapua ina extend surely.
Ati?
Nipe dakika moja ukae huko chini.
Eh?
Peleka huko shughulika na yako. Yangu na nyako utawezana. Hiyo mapua yako ijamaliza kuevolve. Na hiyo mapua yako ijamaliza kuevolve.
Hey, kimewaka. Now people wa TikTok mutaamini. Naona Boscan akili imemchanganya. Naona Kolo akili imemchanganya. Guys, nawaambia hapa na muwapatie hii video. Every celebrity in Nairobi, kila mmoja akuje hapa Mombasa. Kila mmoja afanye nini? Akuje hapo Mombasa. Abebe shilingi 1000 ya ramli ya ukio kabisa, unaona mtu huyu, unaona amali ndio huyu, na shilingi 250 ya makosa, in case labda ulidhulumu mtu, ulikula shilingi ya mtu, hiyo 250 ni ya makosa. Mutaona live live venye mimi mnaniona hapa Mal kwa hii TikTok live. Nia yenu iwe moja, mkitoka huko nia yenu iwe hii moja. Mahali ambapo nitakapowaingiza si mali ya mchezo. Mkifanya ujinga, nyoka yenyewe itawauma live, mkiona na macho yenu hivi. And I'm not lying. Na kama naona nadanganya, Mujitokeze na basi nzima. Kujani na basi, mubakishe tu space moja yangu. Space moja yangu tu ya kupanda hiyo gari. Niende niwapeleke muone live. Who did that to Chira? Who did that accident to Chira? Ni nani ambaye anachukua nyota ya huku akipeleka nyota ya huku? Mimi mkuje, mkuje. I'm ready for you guys. I'm ready 110%. Nyote wenye ambao mnajiamini hamujai kanyaga kwa mganga, mtafute Amal. Nyinyi ambao mnajua mko pure, hata sumu ya mganga mjaigusa, mkuje muje mjue what happened to Chira live live, venye unaona kwa TV, and I'm not lying. Na mtajua Amal si mtu wa kuchezea. Amal si mtu wa kuchezea, na sitafuti PR hapa. Kolo huyu mmoja sasa kija Amal, Amal anadanganya. Mbona saizi kolo zinakuchanganya akili? Why are you now your headmaster is headmastering? Why? Hii TikTok nitawachanganya mpaka mchanganyikiwe. Mimi haja yangu ni pesa. Mtu akikuja hapa nimsaidie na msaidie. Haja yangu ni money, money, money talks. So kama mnajijua mko sawa, hamujai kanyaga kwa muganga, haujai mwendea mwenzako kwa muganga, kuja tuendeni, kwa sababu mahali nitawaingiza ni mahali hata kama uliendea mtu kwa mganga, mwenzako ataona we fulani ulimwendea kwa mganga, hapo hapo mwanze kupigana mangumi. Hey, hey, muanze kupigana mangumi. So hakikisha ukikanyaga, hakikisha wewe hujaendea mtu kwa mganga. Juu hapo ni live. Kama ni Kolo alikuendea kwa mganga, utaona Kolo chenye alifanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na about Chira, you will see kwanza alivyoanza kutoka nyumbani, akakanyaga mahali alikanyaga, na ni nani alifanya 1 2 3. Mutaona every sceneries, kila kitu, every series live. Musipoona guys, chukua kisu nidunge. Musipoona ukweli, chukua kisu nidunge hivi. No case. Polisi hata msishike mtu mkampeleka jela. Mimi ndo nimetoa hiyo. Mimi ndo nimetoa hiyo taarifa. Nyinyi mtakaokuja nitajichukua video tukiwa sote. Tuko na fulani na fulani na fulani. Alafu muniambie katika hiyo video msipoona kile kilicho happen kwa Chira na wale ambao wanaoingiana kwa mganga wakirogana. Guys, muniambie mtanilipa mimi nini? Hiyo ndo ahadi yangu na sina mengi. Kitawaramba na bado.
TikTok queen and the queen mother is here. The crown just arrived. Haro, haro, ulijuaje, ulijuaje, ulijuaje? Unajuaje nimefanikiwa? Unajuaje? Unavaa maguo za shirigi shirigi, unaumwa na maisha yangu eh. Mimi ninavaa tu Zara, Zara zangu ni 50,000 euro. Pesa za TikTok, pesa za bure. Kila mtu yuaweza pata hizi pesa za TikTok. Ni bidii yako itakupatia pesa ya bure. Kila mtu akuwe na nyota ya kupata msaada TikTok. Ukiwa na nyota ya mavi hauwezi pata vitu za bure. Let me enjoy vitu za bure. Vitu za bure si ni tamu sana. Mwenzangu, nyota yako inanuka mavi, atamani gani sa problem? Mimi nyumba yangu ni pesa ya TikTok, naoga na pesa ya TikTok, TikTok Kenya, TikTok Nigeria, TikTok Kenya. Mimi ndiyo headache, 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 headache. Nyako, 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 nyako. MWITII ameniendea kwa mganga, akaniibia nyota, akaingiza ndani ya nyungu. Nyota yangu inatulia ndani ya nyungu. MWITII anataka kutoa mama yake kafara ili ajenge magorofa Mombasa.
Nyota ya Chira imedidimia, lazima aongeze nguvu. Mganga akamwambia, lisha mama moshi, mama kunywa moshi, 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 akufe pole pole, nyota irudi. Atieno Republic, the only Luo that will make your nyash sweat. When you realize that the other TikToker is doing fine.
No, better.
Mtu sikianga ni uchungu,
Like plus, it's you and now me and all the rest.
inauma.
You know, I vile inafaa, si ndio?
You should get used to it.
Cheza chini. Ah, yumi sana. Itabidi tumezaa. She's the president, so it is what it is. But I'm good. You?
People are worried about you. People who are close to me. Do you know Meru Pretty?
I don't know her. Maybe she's a friend on TikTok, but
She lives in the States.
I don't know her.
And she's such a sweet girl. And she's so much worried about you. She watched your video on Obinna.
Oga Obinna, yes, I remember.
And she thinks or she feels that people need to be around you to show you the love so that you can be a better person. What do you think?
It's true. The first things first, I have to admit I have a problem, which I have.
Yeah, then you have to give us also a chance to make you a better person. Because where we are headed is not good.
It's true. That's for sure.
If you keep on this way, deciding for yourself what you want to do, you are not capable of making decisions on your own.
Yeah, that's true.
You need people around you to tell you, you are not passing here. Hapa imetosha. Even if it's alcohol, you will not be denied, but you will not be drinking until you don't know who you are.
You know, you are. It's true.
Yeah.
It's true. It's true. It's true. It's true.
So that is what we want us to talk about, or I want you to give me a chance to work with you. I was there. I know how it. And since you are taking medication, you don't have option
Yeah, it's too, yeah, that's for sure.
because the medication is more important than the drinking.
And all, yeah.
Yeah.
I would
And I want to meet you in the next 10 years when you are a strong man, you have built a family, you have your career. I don't want to come to a moment where there is a coffin and we are going to bury somebody.
We won't get there.
And that can happen so fast.
Yeah, and I'm glad you people have intervened. You people have intervened and made me realize that.
And I'm going to depend on Baba T.
Yeah, he's.
Because you know what?
Mm-hmm.
I feel like
Thank you.
You'll try and see.
Yeah, thank you.
that is my opinion. The people around you, most of them are vultures. They want what you have. They are not there genuinely. Am I right?
Yeah, it's true. So many of my friends are here because of the fame that I have.
Yeah.
You kujulikana, like so many people are praying.
Me, I have friends yenye ukisema Nyako sina rent, we will pay.
Mm-hmm.
Ukituambia Nyako, I need to do this and I don't know how to go about it, we will be there. And now that I will be coming to Kenya often, I want you to invite me to your place.
Siwezi mind.
You cook for me, we tell stories. Without alcohol, we drink water. We just be normal people. Is it possible?
Yeah, it's possible. I'm kind of proud of myself kidogo because like this is the second day without alcohol.
Wow.
Yeah, baby steps, they say at the other day.
And I want you to continue that way because the medication you're taking, you have to force yourself to move away from alcohol. My medication doesn't allow me to take alcohol.
True.
Ukizimix, you can get a heart attack or heart arrest. You can get into Zisha, genau, because I have heart problem.
See, she says just
So I don't touch alcohol because I know the risk of drinking alcohol and taking medication.
wow.
And it's the same situation with you.
Yeah, it's true.
It's very, very true.
Let me take my charger, I'm coming.
Sawa sawa. We have chargers. Be normal people. Is it possible?
Yeah, it's possible. Actually, I'm kind of proud of myself kidogo because like this is the second day without alcohol.
Wow.
Yeah, baby steps, they say again.
And I want you to continue that way because the medication you're taking, you have to force yourself to move away from alcohol. My medication doesn't allow me to take alcohol.
True.
You mix, you can get a heart attack or heart arrest. You can get into pressure again now because I have heart problem. So I don't touch alcohol because I know the risk of drinking alcohol and taking medication.
Wow.
And it's the same situation with you.
Yeah, it's true. It's very, very true.
Let me take my charger, I'm coming.
Sawa sawa. We have chargers here.
Oh, first one.
So chukua ile betri yangu.
Okay, acha nitumie yako by the way.
Tell Brina to give it to you. Mpatie hiyo betri iko ndani ya nini kibeti. So what's your plan?
The plan first is rehab, not like
Do you have a place to stay? Let's start from there.
In Nairobi, no, but in Nakuru, yes, because I'm a student.
How do you live at the moment? Where do you live?
I live with my grandmother, huku Kiambu.
How comfortable is that place?
It's, let me say, I'll not say it's a toxic environment because it's a rental area to my rent. So there's a lot of your negativity about me being famous, people expecting me to have a lot of money. So like people are pushing you to be doing this and this and this and this and this, and you're like, I just can't. Can I just take a moment and rest?
So what would you like? What would you like us to do for you? Ili, you just have your peace, you have your keys, where in the evening you open your door, you take a rest. It's important. First, that's a baby step.
True.
And we can offer that.
Personally, actually, hi, you've nimeachwa na camera. Let me say this. I'm working on getting better.
You are one of those people who have benefited from my goodwill. But I just don't want to see you. I just don't want nothing to do with you. I'm sorry. It is too late. And I don't regret that you are gone. Ulisema I use you as content. My life is moving on without you. I'm still a TikToker. People still love me the same. Nothing has reduced. And I'm grateful that I met somebody like you and I was able to bring maybe a smile on your face, good riddance. At some point I was good. At some point I was needed in your life. And I think my time is up. Hata mi ukosea magifters wangu. There are some I don't even know how to apologize to them. I don't even know how to... Kila binadamu ako na weakness, but lying that much about me and you knew you were lying. Me, I've gotten second chances from my gifters. They know better why. But wewe kukupatia second, wewe umeshanitukana ya kutosha. This is not the first time. It is not the second. It is not the third. I have forgiven you more than 3 times. As much as I can remember. I have forgiven you more than 3 times kwa hii TikTok. But bado, you see me as somebody very weak that you can spit on, you can do anything with me, and I will still forgive you. I didn't talk about, I don't know your mother. I said, I am not your mother. You can do what you want.
True.
And then you just turned everything around and you went around lying and telling lies about me. And I know even after this, you will still come at me and address me. And this time, Brian, I'm not going to let you for free.
No.
If you address me, this time we are going to go to court. Umeshanitukana ya kutosha. This is not the first time. This is not the second time. This is not the third time. You've been on my case forever.
And I'm assuring you, this time ukinitusi, ukuje tu kwa kamera unitukane, I'm taking you to court.
Kamiti, It's not happening again. I've learned my lesson.
I don't care if it will happen or not. I don't care. But it was not my money. Wow. Wow. Mimi umeniacha tu speechless. I have nothing against you. Move on with your life. Mimi urafiki imeisha, Brian. You finished it. You ended the relationship between me and you. Because I don't want you to come back at me to get that opportunity to find something to talk about me. So the best thing is ni kuondokee kabisa. I wish you well from a distance, lakini mambo yako sitaki. I just realized that you're somebody who can just make stories and talk about things that doesn't even exist. And that is exactly what you did to me. Knowing so well that you were lying. You lied so much about me everywhere. I'm coming across a lot of videos from Brian Chira that I never saw at all. I just feel guilty of how I just turned a blind eye and never checked on Brian at all. I just left and I never looked back. And I feel so guilty when I come across these videos. This boy, he loved me to death. His last videos, he loved me to death. And there was no way he could have reached me because I just turned my back and walked away. I feel so guilty. When I come across these videos, I feel so bad. Mliona vile nani aliuliwa? Chira. Chira aliuliwa. They don't care. They go after what they want. They don't care. Aliuliwa vibaya sana. Alivunjwa mpaka mkono. That was bad. It is scary out here, guys. It's very scary. Ogopa binadamu. Chira alitolewa kafara. Ule alitolewa kafara. I think mimi ndio nilifaa kutolewa kafara, but ilishindikana. May he rest in peace, cause we Chira alitolewa kafara na with people very close to him, people who used to pretend ni marafiki zake. Anyway, it happened. And then someone who died again mysteriously, King of the Sky. Mnajua nobody talks about King of the Sky. King of the Sky died mysteriously on this platform and nobody talks about him anymore. These things are scary. Mi sijaisikia mtu anaongelelea King of the Sky tangu akufe. Yani gone, dusted, forgotten. Na vile alikuwa na gift watu.
Of the Sky alikufa. And ebu acha ni reduce. Brian Chira, don't rest, wake up. Nyonga mtu. Mfire mkundu vile alikuwa na kufira mkundu. Brian Chira, wake up. Hakuna kulala. Amka. Chira will not sleep. Nimekataa. Amka. Chira halali. Akuja fire huyu mtu mkundu vile ulikuwa unamfira mkundu. Chira will not sleep until justice will be served. Chira usilale. Brian Chira. Brian Wamboi Chira, don't sleep. Amka. Chira silale. Mtu aliua Chira, Chira silale. And may this person receive the same things he served this boy equally. Mungu, Mungu usilale. Amsha Brian Chira afanye kazi. I want to see this boy going down miserably. Vile ametreat watu wengine. Mbwa hii. Uwa mamako polepole guok. Justice for Chira. Mnaua watu hapa, mtaki watu waonge. Hiyo story ya Chira usiongelele yako. Hiyo ni story ilishapita. Ilipita saa ngapi? Hiyo story haipiti leo wala kesho. Story ya Chira we are not forgetting. Yes. Mkichokonoa tunafungua kaburi. Kwani ni kesho? Why do you have a problem with us talking about the dead? Kwani kuna shida? Mwiti alitesaga huyo kijana guys, kama if you know you know. Mimi I didn't want to get involved because Mwiti is very wicked. Mwiti is a person ready to kill. Yeah, Mwiti can kill anything that is coming on his way. Mimi niko na bahati ninaishi majuu. Mwiti angeshapita na mimi. Mwiti angeshapita na mimi kitambo. Sasa tungoje ya mamake. Juu ya Chira haikutosha, haikuleta mali vizuri, haikujenga magorofa vizuri Mombasa. Sasa tungoje ya mamake. Unaambiwa ukitoa kafara utajenga gorofa 10. Tungoje ya mamake. Mwiti pia mimi unitoe kafara juu nimesema ukweli. Na ulishe nyoka vizuri isikufe. Nyako, nyako, nyako. Nimeisha saa ngapi? Nyinyi mnajua mtu ameisha vile anakaa? Eh? Nah, we are not competing. Eh? We are not competing. I'm comfortable with 5 viewers that I'm enjoying life with. But you cannot force me to entertain my enemy. Mwiti is officially my enemy. Officially. Juu ni mchawi. Mchawi mwanaume. Anatoa watu kafara. You cannot force me to be Mwiti's friend. Vile alikuwa na treat Brian Chira kama kifagio. Leo hii atakuja kutuambia I helped Brian Chira. I helped. Ebu rudini kwa hizo videos. Mwiti akika kama jambazi akienda kutembelea Brian Chira kama hana nyota. Go back to those videos. They have been posted everywhere. Now you judge those videos for yours. Mwiti had nothing those days of Brian Chira. Na alikuwa anamlewesha Brian Chira, alafu anamwambia tukana nyako.
'Cause Nyako was the closest friend to Brian Chira. Anafikiri atujui. Mwiti will do anything for his own sake. He will do anything for him to occupy everything mtu ako nayo. He will do anything. And that is what he did to Chira. Alikuwa anamnunulia pombe alafu anamwambia tukana Nyako. Unafikiri sijui? Akishamnunulia pombe, tukana Nyako. Alafu akishatukana Nyako anafiriwa mkundu the whole night. Mwiti alikuwa anapeleka Brian Mombasa kudu. Alikuwa anapeleka Brian Mombasa kufanya nini? Na ulizeni wadau. We are not stupid bana. These things happened yesterday. Tukiona hapa hapa. Mwiti, the person who was supposed to be protecting Brian Chira is the person who was posting Brian Chira on the streets of Mombasa, fingering himself during the day. You used to protect who? When? Si ulitupostia hapa video ya Brian Chira akijifinga kwa street mchana? Ati I used to protect Chira. Where? Where? Mwanamume roho chafu, roho kutu, mwanaume mchawi. Enda ukatoe mamako kafara guok. Ushatoa Chira, the best thing we ever had on Kenyan TikTok. Na unirecord uingize ndani ya hiyo mkundo yako inapumua guok. Niliwaambia part 3. Tuko part 3 sasa. Kesho tuko part 4. Sichoki. I'm not getting tired. No, I'm not. Nani alikuwa anadhalilisha Chira hapa guys? Chira akilewa ana misbehave kwa bar. Nani alikuwa anatuletea hizo videos? Who? Chira used to get stranded. Anaulizwa ni nini? Oh, I was with my friend Mwiti. I cannot find him, but I have a very big bill to pay. Drinking on behalf of a sick person mwenye hajielewi. Mwiti, you took total advantage of Brian Chira and you will pay dearly. The universe will serve you what you served that boy. I'm telling you for free. Hata kama watu wanakupenda hii TikTok, juu unaenda kwa waganga, unajipakapaka vitu. My friend, universe is gonna pay you how you treated Brian Chira. I'm telling you for free. Na mimi ninasema kama niliua Brian Chira, Mungu atume thunder iniue na watoto wangu wote mchana mkiona hivi. Kama niliua Chira, Mungu atume thunder iniue na watoto wangu.
Nikishikwa, nikishikwa, akadisia, wasinishike, wasinishike mimi. Sasa nani ameniambia niingie live? Nani ameniambia niingie live? Mimi nikiingia cell. Ai, mimi nikiingia cell na venye ninakwanga nimeiva. Mimi venye nimeiva. Mimi nikiingia cell, mimi hata wanikujie. Mimi hata nikwambie, hata nikienda Kamiti saa hii, siwezi teseka. Sina kwa bibi ya mtu. Mimi unacheza na mimi. Sina kwa bibi ya mtu huko ndani. Ala, maybe ni wrong number bwana. Nadhani nikienda Kamiti hata nipeleke Kamiti sasa itateseka. Hey. Mimi hata guys, I will have a very very nice life in Kamiti. Hata kwanza guys, nitakuwa natandikiwa mpaka kitanda, nalala kwa kitanda na mattress fresh. Cheza na mimi nyewe. Ni si mimi nakwambia, mimi Nyako hata nipelekwe Kamiti saa hii. Lakini shindwe, siendi Kamiti.
Ishindwe pepo mbaya. Siendi Kamiti. Wow, ishindwe. Hiyo pepo ishindwe katika jina la Yesu.
But Nyako will say the truth. Sawa sawa. Yeah. Nyako will say the truth. Shida ni hawawezi kuhost. Nyako hawezi kubali kuhost Mwiti. Google Nation are very clever. Hawezi kubali kuhost Mwiti. Hivyo tu. Hawezi kubali. Lakini mi hata kikubali hivi. Ah, hiyo ninaweza record for future reference. Kwa hiyo issue ni njaa kama ni nini? Sijui mi ende waulize. Si wanapigania njaa ya Mwiti? Ha? Wanapigania njaa ya Mwiti. Hakuna kitu kingine. Okay, mi kitu najua ni Nyako has an issue with Mwiti because Mwiti alipin kinembe yake Telegram. You know, Mwiti ran these dirty social platforms, Telegram na Twitter. So, issue ilianzanga Mwiti alipin kinembe Nyako Telegram. Okay? Wakati Big Daddy alipost kinembe ya Nyako. Asijua alileak, Mwiti akapin Telegram. Nyako akaweka grudge, a permanent one. Sasa saa hii issue sio hiyo with kinembe. Ah ah. Issue sio kinembe. Nyako that we know. Ai bwana, alikuja kufanya nini Mombasa? Ai, TikToker mko wa kawaida. Hakuna tio sijui private trip what. Kuna mtu mmoja mwenye anaweza kuja Kenya bila sisi kujua? Ha? Why am I even speculating? Si ukweli itakuja hapo kesho kutwa. Hmm? Why am I even speculating? Why am I speculating? Na umejua hii TikTok maze kuna kitu inaitwa gifters. While I was home, I was hadithi, nilikuwa na hadithi ya mama kuhusu gifters na TikTok. Nikamwambia kuna watu wanafanya watu wauane, inaitwa gifters. Okay? Na TikToker wa Kenya anaweza enda Mombasa, anaweza toka majuu akuje Mombasa ajifunike bui bui. Ai. Ai bana. Ai. Ah ah. Ni vile tu sasa sitaki kuongea mengi because sitaki kuongea mengi but ai bana. Hapo kwa bui ai bana. Hapo kwa buibui kwanza alichoma. Hapo kwa buibui. Buibui. Ai. Ai guys, ai. Anyway, ameniambia nimesikia amesema ati kama una ile kitu hapa ile ya kukatwa usimuongeleshe. Bui bui. So if I'm going for a vacation in
Constable Kenya